Hujaacha tu hivyo vibangi bangi.
Ushirikina wa kutosha katika hichi kijiji.
Huyo ndo D master, akili zake hazipo sawa, kutwa mibange mishisha ndo sawa.
Dada, dada, dada. Wewe.
Huyo ndo D master, akili zake hazipo sawa, kutwa mibange mishisha ndo sawa, ona madogo ana.
Mazingira ambayo nakuta sogea tu hapo. Mazingira maskani. Oya sasa. Watokezea wapi sasa? Maana nimekuona vitu fulani hivi bado upo kwenye mstari mshikaji wangu.
Natoka sokoni, kwani umesimamisha saizi jua kali afu na haya, una shida gani? Ah, nakusikiliza.
Unajua Sabla, wewe ni mtoto mzuri sana eh? Unavutia, una sura nzuri. Isitoshe kila mwanaume ambaye yuko duniani anatamani kuishi na wewe. Kwa hiyo mimi nitaji yani uwe mpenzi wangu kama utojali yani, kwa sababu mimi nimekubelieve yani ile sawa eh? Kwa hiyo mimi nihitaji uwe mpenzi wangu, tujenge familia eh? Uwe mama watoto wangu yani. Yani mimi tangu hata ile siku nakujaga maskani pale waga nakuelewaga sana eh. Au unaonaje yani?
Mimi siwezi kuwa na wewe, mtu mwenyewe uogi. Yaani umeniita nikazana nitie kitu cha maana, kumbe anaambia upuuzi kama huo eh.
Sabla sio upuuzi eti.
Hivi ukijiangalia wewe na mimi tunaendana? Yaani upo lafu muda wote huwezi kuwa na mimi. Hivi wewe ni chizi, hivi wewe ni mzima kweli wewe?
Sasa mapenzi sio uchizi, sawa? Mapenzi ni hisia pia.
Sikupendi kaka yangu, fuata maisha yako, niache na maisha yangu. Kwanza umenikuta mimi na safari zangu, alafu unaanza kuniambia upuuzi unaojua wewe. Sitaki kuchoshwa, naomba uniache. Hivi hata unajiangaliaje kwenye kioo kweli wewe?
Sabla, mara ngapi nikwambia nakupenda basi?
Mimi sikupendi.
Au basi nipige magoti kwamba jamani nakupenda eh, ndio uamini basi.
Utajichosha tu bure, alafu unanichelewesha mimi nina kazi nyingi za kufanya. Mtu mwenyewe ukijiangalia uende hapo ulipo tu unanuka shombwa. Sijui una siku ngapi uogi.
Sawa. Okay, sikia Sabla, naomba unielewe basi sawa eh? Mimi ni binadamu pia na moyo. Wewe unasema uchizi, usela, hayo sio mapenzi sawa eh? Pesa anaweza msela anaweza kupenda na mkaishi fresh sawa. Au nipige magoti basi mama mtu ndio amini kwamba mimi nakubali.
We kaka sikia. Yaani kawatafute mataila wenzio kwa ambao ukisimama nao mnaendana kuanzia umri mpaka sura mpaka rangi. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa na mimi. Mimi nina level zangu, mimi wewe sio level yangu. Kwa hiyo naomba pita hivi niache na maisha yangu. Umenisikia vizuri? Hivi wewe katika ufikirio wako akili unategemea wewe uwe na mimi?
Sio niwe.
Wewe kama wewe. Yaani kuanzia kiatu chako, kaptula, msinglendi, manywele yako, mara sijui mara kitambaa kinamweza kifuliwi. Alafu leo unanisemesha kiasalasala tu eti unanipenda.
Kwa kosa langu kukupenda.
Hivi ungempenda mama yako huko, si angejisikia vizuri uje unipende mimi na uko na wewe?
Kwa kosa langu ni kukupenda Sabla, si ndio maana?
Mimi sikupendi sasa. Mtu mwenyewe nikikuangalia yani hata uendani na mimi. Hivi ukiniangalia mimi na tunaendana kweli? Hebu niangalie kwanza. Tunaendana mimi na wewe? Kakaangu, pole, alafu unanichelewesha mimi na wewe, jua kali sasa hivi muda unaenda.
Basi sikia dadangu.
Usinishike.
Basi nipige mgoti basi niimbe basi jamani. Jamani Sabla nakupenda.
Hivi ukiitwa chizi wewe?
Bora niitwe chizi kwa ajili yako. Mimi nikwambia nakupenda wewe tu.
Shisha ndo sawa,
Please naomba nikubali.
Mimi sikupendi na yani sikupendi na uniache.
huyo ndo D.
Sasa mimi kosa langu lipi sasa hapo mtu eh?
Yaani hauendani na mimi jinsi ulivyo, muonekano wako, sura yako, alafu mtu mwenyewe muhuni hapo ulipo unanuka jasho, huogi. Aya, uwe na mimi si utanitia janga la moyo.
Mpenzi wangu.
Ndio kama usinishike.
Sabla naomba unielewe basi nakupenda.
Sikupendi.
Okay, sikia basi, unasikia? Basi naomba tufanye kitu kimoja, sawa eh? Basi nikupe muda unifikirie, sawa?
Sina cha kukufikiria kikaragosi kama wewe. Hebu nipishe huko.
Sabla nielewe basi.
Ni kweli nakupenda na natamani kuwa na wewe, ila bado nahofia na sitaki kulia kwa ajili yako wewe.
Ni pombe tamu. Hivi kwanza nitaweza?
Hivi kashaisha tayari. Saa 12 atajua alijazama.
Mzee Kimungi.
Mzee James. Hivi tayari umeyakoroga?
Niaje kwanza ninywe.
Na kuonea huruma ujue.
Huruma gani?
Unalewa na juzi tu umetoka kutoa figo. Yaani kupata nafuu tayari na pombe
Na hilo figo ni la mama yako.
Nijibu tu jeuri, angalia afya kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja mzee James. Unajua katika hii dunia, ngoja kwanza usilewe. Ah, wakati mwingine unamuonea huruma mtu.
Sasa unanionea huruma, mimi ni mtoto wako.
Ah,
acha. Ulinizaa bibi yako, eh?
Acha kunijibu jeuri. Kwa sababu gani sasa? Mimi nakuonea huruma, linda afya kwanza. Umetoa kutoa figo juzi tu. Na umepata nafuu hivi karibuni. Sasa tena umeanza kulewa pombe. Ujue kabisa inaunguza mapafu hiyo. Afu mbaya zaidi unakunywa pombe kali gongo, moshi huo.
Hata Mungu alisema ndani hapa hapa duniani tu. Sasa unasikia? Mungu alisema hata yeye ndani hapa hapa duniani. Oh, unaacha kunywa pombe. Hii ni raha kabisa. Raha ya duniani.
Ah.
Aniaje kwanza nini?
Yaani hata kama kuna starehe jamani. Ndo nafuu yangu mimi napenda vitoto vya 2000 kuliko gongo. Yaani watoto 2000 na ugoro ndo mahali pangu. Lakini pombe cheki anavyolelengeta. Ngoja ametaka kuchizi. Ngoja nikuhurumie, nikupeleke hata nyumbani. Si unaniwe ngoja usije ukaninyea, ngoja. Usije tukaonekana wote tumeelewa. Jikaze mtoto wa kiume, jishikilie, kuna wahuni huku. Kuna kina Beka watakufanya kibaya.
Hata mimi mwenyewe najiweza.
Wanatembea na mafuta ujue. Oh, shauri yako. Twende jikaze.
Ngoja kwanza nitumie kidogo.
Ngoja, au sio unakunywa mapombe makali hayo.
Subiria kidogo.
Yaani mzee James nawe, hebu acha kujidhalilisha mtaani. Mbona ni mtu mwenye heshima zake?
Heshima gani kati hii ni starehe?
Starehe kitu gani? Kwani hakuna starehe zingine? Ukienda kunywa kahawa, starehe hiyo. Kwani mpaka lazima unywe gongo?
Sasa kahawa si ndio kachungu kabisa hapo.
Ah, ngoja kwanza. Kuanzia leo hebu mimi nitakushughulikia. Twende nyumbani. Ngoja kwanza, tunaonekana hapa tumelewa. Hapo nisipokaza hapa au nimbebe kichwani.
Sasa unanibeba wewe utaniweza?
Ngoja kwanza najifikiria
mwenyewe. Mimi niache ona nitajibeba
mwenyewe. Ngoja nikubebe. Kaza. Mimi nakupa company tu. Hata hivyo kwa sababu ndugu yangu sana. Tumetoka mbali.
Hata huku tunaelekea wapi?
Upajue hata unakuelekea. Wewe punda eti.
Si nyumbani ni huko.
Mzigo ukafika. Mbabu, kwenda nyumbani.
Ah, yani tisha ni kumbe nimeiona raha.
Sana.
Ndio hivyo.
Na kesho turudi.
Kabisa kesho tunaenda tena mapema.
Hakika.
Maana hapa shule kweli ni raha, ndio maana nasema elimu ni ufunguo wa maisha.
Huyo ndo D master, akili zake hazipo sawa, kutwa mibange mishisha ndo sawa, ona madogo anavyowafanya.
Oa, nyie badogo nyie. Sikilieni hapa kwanza.
Huyo ndo D master.
Wasema sema nini hapo? Hivi mnaonaje maisha ya skuli afu maisha ya kisela? Hivi mnachagua yapi hapa?
Asi hapo hata mbabu unasikia mwanangu, jeshi elimu mwanangu ni ufunguo wa maisha hiyo.
Mimi nachagua maisha ya skulu babu.
Oa, kwa maisha ni wewe mwenyewe mwanangu, mtu asikudanganye mtu yoyote, mnaelewa hapo? Oa, sikia sasa hapo cha msingi nini? Bora mlete hapa mnaishi maisha ya kisela. Sisi tunalipia na michongo ya mibangi tu hapo inakuwa unyama, au mnasemaje wanao?
Unasikia mikulizi mwanangu.
Hapo kabisa mimi hatuko pamoja hapo.
Kuvuta bangi ujue mwanangu hakuna faida mwanangu.
Eh?
Kuvuta bangi hakuna faida.
Oya, unaona kama huyu hapa. Hapa nikina mageto niko naye, nikina maskani niko naye, kila sehemu niko naye. Hapo ndio unyama.
Unasikia?
Ah.
Nielezee basi faida za kuivuta hiyo sigara.
Oya, unaona kama hii hapa. Kwanza unakuwa na amka. Hata kwenye 6 kwa 6 mwanangu hapo vitano mwanangu.
Mleta nijaribu kwanza, nijaribu kwanza.
Eh, hapo utawala boost kidogo usikia. Alafu na upige hapo. Eh.
Mdogo wangu kaza mdogo wangu.
Oa, kaza wewe vipi?
Hiyo ndio mwanzo mdogo wangu.
Hapo kabisa hapo hamna.
Ona si makota mwanangu tumezoea wote.
Kutwa mibange mishisha ndo sawa, ona madogo
Safi hapo unyama sasa hapo sema.
Hapo baada mwanangu, mdogo wangu kaza
anavyowafanya. Huyo ndo D master.
Are. Oa, sikia sasa. Mwecha msingi hapa mtakuwa mnakuja maskani tunapiga afu tunaishi vipi?
Hapo utawala.
Hapo baada mwanangu nimekuelewa.
Au vipi hapo?
Hapo fresh mwanangu.
Hapo utawala.
Sema wewe mdogo acha kuyumba.
Ah, nitaiga tu.
Au unapuuzia.
Ah, nitakuja tu.
Atakata sinajua ndio mwanzo mwanangu.
Hapo vipi?
Fresh.
Hapo utawala kabisa.
Baridi basi hapo.
Nasikia ngoja sisi basi tujipatie twende huko.
Baridi hapo.
Hapo utawala.
Poa.
Huyo ndo D master, akili zake hazipo sawa.
Kutwa mibange mishisha ndo sawa, ona madogo anavyowafanya. Huyo ndo D Master, jamani D Master.
Wewe mzee, mzee, mzee.
Unaniita wewe kama nani?
Ah, njoo kwanza tuongee mzee.
Nifuate wewe.
Eh?
Nifuate wewe.
Wewe mzee, nimekuita mwanangu unanikaushia au vipi familia? Ah, gonga tano.
Hivi una akili? Mzee wako ndo unamwambia agonge tano.
Sasa mzee, kitu gani ambacho uelewi familia yangu?
Wewe chizi.
Ah, sema nini sasa?
Kwani na hili ni nini hili?
Mzee, hii brand inaweza kukutoa hata wewe jela uje ukifungwa.
Toa jela. Hili. Kwani kiatu kama
Eh. Kwa mzee, siku hizi umenichukulia mlaini mwanangu au vipi?
Yaani wewe boya kabisa.
Unachukulia poa mzee.
Eh.
Kwa umesahau pigo zangu kama mimi mwenyewe huaga ni pi?
Pigo gani hizo?
Eh. Umesahau mzee.
Eh? Sasa unasema unanikausha. Hivi maana kunikausha unafahamu nini? Unataka unikaushe kabisa eh?
Wewe mzee, kwa siku hizi umesahau pigo zangu maana yake umenisahau.
Na hiki ni kinini hiki? Hebu toa tupa hiki. Maana naona wewe umeshakuwa boya kabisa.
Ah.
Umekuwa chizi.
Wewe mzee, kumbe ulikuwa hujaelewa kumbe maana yake. Sasa sikia, muna kizima hapa naisimkia. Sawa mzee? Ngoja sasa nikuelewe maana ya kiki hapa. Oh, sikia mzee. Sawa? Wewe si umevua brand? Eh?
Nimevaa brand. Mimi najua maana brand wewe.
Sasa ngoja nikuonyeshe mzee.
Kwido anavyokaba, sura haichekeshi, kiuno ni panga, mwilini tatu saba mikanda, ukileta mkwi anakukanda. D Master, huyu ndo D
HC Sound.